Ni mwaka sasa umepita toka alipofariki dunia mkurugenzi wa makampuni ya IPP. Namzungumzia Dr. Reginald Mengi ambaye alifariki Mei 2 mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 75 huko Dubai alipokuwa akipatiwa matibabu. Na leo ndio ile kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa ambapo mke wake Jacqueline Mengi amekumbuka siku hii na kuandika ujumbe mzito wa kimapenzi kuhusiana na mume wake. Jacqueline Mengi ametumia ukurasa wake wa Instagram kuposti kwa siku tatu kuhusu mume wake, ambapo alianza toka juzi anaposti na kuandika, anaposti na kuandika. Lakini kwa siku ya leo aliposti picha yake na mume wake na kuandika maneno haya: sio siku ambayo hupita bila wewe. Ninamshukuru Mungu kwa maisha yako, kwa nafasi ya kupenda na kupendwa na wewe. Mimi na watoto tunakukosa sana, tunakumisi. Tutajaribu bora yetu kuhifadhi urithi wako na kuendelea kusaidia wale wanaohitaji. Najua hiyo ingefanya tabasamu. Endelea kupumzika kwa amani mpenzi wangu. Ni maneno ambayo ameyaposti Jacqueline Mengi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni sehemu ya kukumbuka siku ambayo alifariki mumewe ambayo ilikuwa ni Mei 2 mwaka 2019.